Tubadilike. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenyewe mwezi mmoja tu.
Mimi kwanza watu kama wale mimi nawaogopa. Mimi mpaka nikawa naogopa nikasema hapa kuna tatizo hapa. Yaani wewe acha shoga yangu.
Ni mwezi wa Ramadhani, yaani baada ya watu wajistiri ndo kwanza wanavaa vimini, sio wanasuka mirasta, sio wengine wanasuka minini, wajua wenyewe waliovisuka.
Unaona unachokisema kina upumbavu, akifai kabisa katika kichwa chako. Sinazungumza na wewe.
Shehe wangu, vipi somo inapanda?
Wewe msemaji?
Eh, napeleka nyumbani.
Ah,
Vipi bani?
ah, hamna.
Haya.
Natoa kwa sababu ya Mungu wangu na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mke wangu,
Adema.
mimi ngoja nikuache. Kuna sehemu nahitaji kuelekea mara moja.
Wapi?
Kuna jamaa yangu naenda kukutana naye. Huenda nikarudi na chochote kitu.
Sasa mume wangu, muda huu unatoka, mbona ni mida ya kufuturu hii? Futari hamna, inakuwaje na wewe ndo unatoka saa hizi?
Nalijua hilo mke wangu. Ila tu uwe na subira, kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kufuturu tende tu. Kwa hiyo nivumilie mke wangu, naweza kuenda huku, huenda nikarudi na chochote kitu kikatusaidia kwenye futari.
Sawa mume wangu, mimi nakutakia kila la.
Amina mke wangu, nashukuru.
Haya.
Basi baadaye.
Haya.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Karibu.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wema.
Wema.
Vipi dada yako yupo?
Hayupo, yupo mama. Yeye ananipa nini?
Hivi utampatia dada yako.
Baba
Salamu alaykum.
wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh. Sana.
Haina shida mama. Nimemwona binti yako hapa na durusu durusu Qur'ani, jambo ambalo limenifurahisha katika moyo wangu,
Ndio. Ndio, tumefurahi kwa pamoja. Unajua mzazi ukimwona binti yako anapitia pitia Qur'ani unafurahi sana katika moyo wako.
haswa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi mimi ngoja niwaache, mimi niende.
Karibu Sheikh.
Haya, asante mama.
Mbona darasa lingine limeisha njiani?
Usijali, kuna sehemu nataka nipitie mara moja. Haya.
Vipi?
Anakuja hapa anajamba anaondoka, anakuja hapa anajamba anaondoka. Nataka kufanya pwi, mimi nikaja nikamkamata.
Tunakaa tunafikiria masuala ya mpira. Wewe ndio unakusaidia nini wewe?
Kama umekaa umeshika gambe yako hapo, anakuja masuala ya Mungu. Wewe Mungu hujamuona masuala ya gambe.
Kaka, tena naye pimbi tu. Hapo yeye ni mlevi kisha lewa. Alafu pombe na mambo ya Mungu wapi na wapi mzee? Unajua huu mwezi huu sio wa kuongea vitu vya kijinga, unaweza ukajikuta na kufuru mwanangu.
Unajua wewe kitu kimoja. Nasikia leo ndugu zangu, huu hapa hususani huu mwezi mtukufu tunatakiwa tutende vitu ambao nyinyi Mungu vimridhishe. Swali, ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii mnakaa mmeulizia masuala ya mpira tu hapo. Kwa hiyo yote tubadilike. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenyewe mwezi mmoja tu.
Kama wewe kweli ungekuwa mtu umebadilika, Sasa hivi tulikuwa unaona unaenda msikitini au unarudi msikitini?
Ni hapo ya mjue ni wapi mnazungumza. Hivyo vitu ambavyo havipo.
Achana naye bwana.
Unaona? Aha.
Wa alaikum salaam.
Sasa hivi unataka kuzungumzia hili swala hapa. Eh bwana, wa alaikum salaam. Kwa darasa hapa sasa. Alafu ndio kuambia sasa hivi hapa.
Shehe wangu, vipi somo inapanda?
Baba, leo kwa moto. Hivi nani ambaye anakuulizia swala? Ni wewe. Ningekuwa sikujui kweli, lakini nakufahamu mzee. Mzee wa kudunda ukuta, eh? Wa mademu za watu. Leo hii unakuja kuzungumza masuala ya swaumu jamani. Mbona watu tunakufuru mchana kweupe?
Huyu ajisaulisha.
Eh?
Mashehe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inapaswa kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata kama tulikuwa na maasi basi tujaribu kuyaacha, na sio kuyaacha, tuachane nao kabisa. Tuweze kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sikiliza wewe shehe, unasikia? Hawa hapa mashetani nyinyi shetani wameingia. Mtu anakuja, nilichokiongea mimi hapa mwanzo, na ndio mtu anakuja anasema kile kile. Ninyi tena mnaanza kutukana shehe. Hii mmepotea.
Ningekuwa sikujui kweli, lakini nakufahamu mzee.
Shehe, itabidi badilike pia, pombe haimpendezi Mwenyezi Mungu, itabidi pia uache, sio kizuri kabisa.
Baba, mimi naona uwanja leo disco lishaingia Masai mzee mwenzangu. Hawa watu huyu cha pombe. Kibaka yule kule, yule kule kibaka. Leo hii anakuja kutoa dawa ndugu yangu, dawa tulitoa na walevi huwezi. Baba mwache nifutike mzee. Hapa sipawezi.
Mimi sipo nao kitambo tu mbona?
Kama unabaki nao baki nao, mimi siwezi hapa.
Mimi sipo nao kitambo.
Ah. Hatari walagoya.
Baridi asiendelee, nitakutana.
Wananichanganya tu.
Anazungumza nini leo? Unaongea kitu gani leo? Wewe kama vipi ondoka huko.
Mama, yaani jana nilipoenda msikitini, yule shehe mawaidha yake jana niliyapenda.
Mwanangu.
Yaani jana achukua na hisia, yaani anasema kwamba yaani watu waliolewa au walio kwenye ndoa, anamwacha mkewe au anamwacha mume wake, alafu anaenda kwenye danga la nje huko. Alafu mwezi wa Ramadhani. Na chengine alichokuwa anasema, yani mwezi wa Ramadhani, yani baada ya watu wajistiri ndo kwanza wanavaa vimini, sio wanasuka mirasta, sio wengine wanasuka minini, wajua wenyewe walivyovisuka.
Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hama hakika jana mmefaidi sana mwanangu. Yaani mmefaidi na mmeenjoy. Nasikitika mimi ni kukosa wasaa kwenda Ijumaa ya jana. Mambo yaliniwia ugumu, nikashindwa kutoka kwenda kwenye swalati Ijumaa. Ila nina imani Mwenyezi Mungu atanipa wasaa wakati mwingine, na Ijumaa itakayofuata awe shehe huyo huyo haje kuleta mawaidha kama hayo. Yaani nimekongekwa na moyo, najisikia raha kama nilikuwepo. Mmefaidi sana mwanangu. Kumwangalia mwenzio mjicho kama huo unamaanisha nini? Unaona anachokisema kina upumbavu. Akifai kabisa katika kichwa chako. Sinazungumza na wewe. Ila nikwambie kitu mwanangu. Hebu nenda kachukue ndoo nenda kusimama.
Aya.
Nai. Kwa nini hujitambui binti yangu? Na kwa nini umuogopi Mwenyezi Mungu? Mwezi wote wa Ramadhani huu umuogopi Mungu, umuogopi mwezi, hata walimwengu. Jifiche basi katika macho ya watu.
Shoga yangu upo?
Nipo, nende wapi tena?
Shoga yangu, mbona jana nimekuja kwenu hata sijakukuta.
Nilitoka nenda mjini kutembea tembea.
Haya. Mimi naona umekuja kuchota maji.
Sasa unajua tena.
Ah. Haya. Nipo mwaya. Ninavyoogopa wale mlevi huyo sina.
Hata usimwogope.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Lakini bila shaka nini Waislamu eh? Si ndio?
Ndio.
Unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unasikia? Huu mwezi unahitaji ufanye vitu vilivyokuwa vya kumpendeza Mungu na mtume wake. Usiingie katika vishawishi, mtu asije akawachanganya. Mimi hapo unavyoona mimi mlevi napenda sana kuacha pombe, lakini siwezi. Kwa hiyo sasa, ngoja nikupe kitu. Siogope, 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 siogope. Chukua hela.
Mpe yule pale.
Wewe chukua hela, natoa mimi kwa ajili ya natoa kwa sababu ya Mungu wangu na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natoa, chukua hii hapa. Nenda katumieni vizuri, wala msi shauri zenu. Na mimi ni baba mama ujumbe. Naona wewe sana naongea sana. Endelea kunywa kwa hela zangu.
Makubwa.
Kubwa makubwa shoga. Haya.
Eh, ah, Sabrina.
Niambie.
Ah, safi. Mambo?
Poa mzima.
Ah, mzima. Mbona kuchota maji?
Napeleka nyumbani.
Ah,
Vipi bani?
ah, hamna hamna.
Haya. Ewe shoga yangu. Yule mlevi wa jana ulimuelewa kweli?
Nimuelewe wapi shoga yangu? Mimi mwenyewe mpaka nikashangaa. Yaani mpaka mtu anakupa 5,000 5,000 zake, mimi nikasema makubwa.
Unajua mimi mwenyewe nilishangaa kweli, unajua.
Mimi kwanza watu kama wale mimi nawaogopa. Mimi mpaka nikawa naogopa nikasema hapa kuna tatizo hapa. Yaani wewe acha shoga yangu.
Sijawahi kumuona mlevi wa aina ile. Ndio kwanza nimemuona jana.
Makubwa. Ehe, vipi kwanza wewe yule jamaa wa jana vipi?
Yaani ushawahi kusikia mizezeta? Au basi ndio yule.
Makubwa.
Kanisimamisha pale tio Sabrina sijui nini na Kola ndo atoka kisimani siku kuchota maji sijui nini. Hata simu yao pale hapo anaongea nini?
Wewe umechukua mwafaka gani?
Nichukue mwafaka gani tena mwenzangu? Mimi pale ngoma naonekana naongea na zezeta vile. Nikaondoka zangu.
Haya mwana, mimi naondoka zangu nyumbani.
Haya poa, tutaonana.
Haya, bye.
Haya, wasalimie.
Bye. Haya poa.